Najua kwamba unalia kwa uchungu, lakini yote mwachie Mungu. Pole wangu rafiki, amini hiyo ni kazi ya Mungu, na najua kwamba ulimpenda sana, lakini Mungu kampenda zaidi. Binadamu tumetoka mavumbini na mavumbini sote tutarejea. Kila nafsi itaonja mauti, hakuna yule atayekepuka kifo. Machungu tele yamekuja moyoni, machozi nayo ya kutiririka machoni, mara baada kuondokewa na yule wako kipenzi. Pole wangu rafiki, amini hiyo ni kazi ya Mungu, na najua kwamba unalia kwa uchungu, lakini yote mwachie Mungu. Pole wangu rafiki, amini hiyo ni kazi ya Mungu, na najua kwamba ulimpenda sana, lakini Mungu kampenda zaidi. Kwa muda mrefu mlikuwa wachumba, na siku chache kabla ndoa kufunga, ikatokea ajali mbaya ya gari, wako mchumba maisha akayapoteza, akili nazo zilikuruka, na siku chache ukajazinduka hospitalini na masikini tulikuwa tumekwisha mzika. Pole wangu rafiki, amini hiyo ni kazi ya Mungu, na najua kwamba unalia kwa uchungu, lakini yote mwachie Mungu. Pole wangu rafiki, amini hiyo ni kazi ya Mungu, na najua kwamba ulimpenda sana, lakini Mungu kampenda zaidi. Maisha ni kama hadithi iliyokwisha andikwa, matukio tunayokumbana nayo ni katika kulitimiza neno. Futa machozi yako rafiki, yote mwachie Mungu muweza, yeye huwa anapanga yote. Pole wangu rafiki, amini hiyo ni kazi ya Mungu, na najua kwamba unalia kwa uchungu, lakini yote mwachie Mungu. Pole wangu rafiki, amini hiyo ni kazi ya Mungu, na najua kwamba ulimpenda sana, lakini Mungu kampenda zaidi. Pole wangu rafiki, amini hiyo ni kazi ya Mungu, na najua kwamba unalia kwa uchungu, lakini yote mwachie Mungu. Pole wangu rafiki, amini hiyo ni kazi ya Mungu, na najua kwamba ulimpenda sana, lakini Mungu kampenda zaidi. Rafiki.